Hao wakubwa kwa wadogo, wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote, nikashindwa kulipa gharama za matibabu.
Mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha NHIF ambacho leo kitaangazia mpango wa vifurushi vya mfuko wa taifa wa bima ya afya. Na katika ufafanuzi wa masuala mbalimbali juu ya mpango huu, niko na Bwana Hippolyte Lelo, meneja masoko wa NHIF. Bwana Hippolyte, karibu sana.
Asante sana.
Unapozungumzia vifurushi vya bima ya afya, unamaanisha nini?
Vifurushi vya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni mpango wa hiari unaomwezesha mwananchi kujiunga yeye mwenyewe au pamoja na familia yake kuendana na umri wake, ukubwa wa familia pamoja na mahitaji ya huduma za matibabu katika familia. Na mfuko umegawanya vifurushi hivi katika makundi matatu. Kuna kifurushi cha Najali Afya, Wekeza Afya pamoja na Timiza Afya.
Je, mpango huu sasa unawalenga akina nani?
Mpango huu unamlenga mwananchi yeyote aliyetimiza umri wa miaka 18. Na kurahisisha kujiunga, mfuko umegawanya wananchi katika makundi matatu ya umri. Kundi la kwanza ni wale wenye umri wa miaka 18 mpaka miaka 35. Kundi la pili waliotimiza umri wa miaka 36 mpaka miaka 59, na kundi la mwisho ni wale wenye miaka 60 na kuendelea. Ikumbuke kwamba mwananchi yeyote aliyetimiza umri wa miaka 18 anaweza pia kulipiwa na mtu yoyote kuweza kunufaika na huduma za Mfuko wa Taifa wa Bima Afya kupitia mpango wa vifurushi.
Wigo wa huduma kwa mwanachama wa mpango huu ukoje?
Mwanachama wa bima ya afya kupitia mpango wa vifurushi ana wigo mpana wa kunufaika na huduma za mfuko katika vituo zaidi ya 8,000 vilivyosajiliwa nchini. Vituo hivi ni vile vinavyomilikiwa na mashirika ya dini, serikali pamoja na mashirika binafsi. Mwanachama yuko huru kwenda kituo chochote kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa. Atakapohitaji kupata huduma katika kituo cha ngazi ya kanda au ya taifa ya rufaa, atahitaji kupewa rufaa katika kituo cha ngazi ya chini. Hivyo namhakikishia mwanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kupitia mpango wa vifurushi kwamba popote atakapokuwa, hata kama yuko jirani yake au yuko safarini, ataendelea kupata huduma katika vituo kwa kuwa mfuko una mtandao mpana wa vituo vijijini hadi mijini ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni manufaa gani sasa mwananchi anayapata baada ya kujiunga na mpango wa vifurushi?
Manufaa yako mengi kwa kuwa mwanachama huyu ana uwezo wa kupunguza gharama za matibabu kwa kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa kwanza, kujiunga na bima ya afya kumemsaidia kupunguza gharama za matibabu. Fao ambalo tunalipia la kwanza ni kujiandikisha na kumuona daktari, ambalo hili kama nilivyosema awali ni kwamba ni katika vituo vyote vya ngazi vyote za matibabu. Fao la pili ni huduma ya dawa, na hapa tunagharamia dawa zote ambazo zipo ndani ya kitita cha Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya isipokuwa zile zinazohitaji kibali maalum. Fao la tatu ni huduma za upasuaji, na hii ni kuendana na kifurushi alichochagua. Kwa hiyo huduma hizi zinatofautiana kati ya kifurushi kimoja na nyingine. Vile vile huduma za matibabu ya macho na huduma za kinywa na meno. Aidha, tuna huduma ya vipimo, na vipimo ikijumuisha vipimo ambavyo vinahitaji vibali maalum. Japokuwa vipimo hivi kuna wakati itahitaji mwananchi kuchangia kidogo, hasa kwenye vipimo vikubwa kama MRI na CT scan ili aweze kunufaika. Aidha, vipimo hivi vina muda wa kusubiri, vingine vina muda wa kusubiri mwaka mmoja na kingine kina muda wa kusubiri miaka 2. Huduma za uzazi ambapo mwananchi anayejifungua kwa njia ya kawaida au kwa njia ya upasuaji, Mfuko wa Taifa wa Bima Afya utamgharamia. Hata hivyo, katika fao hili la kujifungua kuna muda wa kusubiri, na muda huu hutofautiana kutoka kifurushi kimoja hadi kifurushi kingine. Kwa mfano, kifurushi cha Najali mwanachama atahitaji kuchangia miaka 2 mfululizo kabla kuanza kunufaika. Lakini kwenye kifurushi cha Wekeza na Timiza mwanachama atahitaji kusubiri mwaka mmoja ndipo anufaike na fao la kujifungua. Na tunamhakikishia kwamba pamoja na kwamba kuna baadhi ya huduma ambazo zitahitaji kulipiwa na nyingine ambazo hazitalipiwa, mwanachama atapata uhakika wa matibabu. Kwa kuwa ni bora kuwa na kadi ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kuliko kutokuwa na kadi kabisa, kuokoa gharama za matibabu.
Umesema kuna huduma za kusubiri na zingine anazipata moja kwa moja. Je, unasisitiza nini hapo ili mwananchi aweze kunufaika na hizi huduma?
Ninachosisitiza ni kwamba mpango wa vifurushi haugharamii huduma zote kwa ujumla. Kuna baadhi ya huduma ambazo mwanachama atahitaji kusubiri. Kwa mfano, nimesema huduma ya vipimo vikubwa kama MRI na CT scan atahitaji kusubiri. Atahitaji kusubiri kwa mwaka mmoja, lakini pia kuna huduma ambazo atahitaji kujazia fedha kidogo kama kipimo cha MRI na CT scan, pia atahitaji kujazia fedha kidogo ili aweze kunufaika nacho. Huduma nyingine hazitolewi kabisa. Kwa mfano, huduma za kibingwa kama matibabu ya saratani, matibabu kwa watu ambao wana magonjwa ya figo pamoja na upasuaji wa moyo. Hizo huduma hawezi kugharamiwa. Lakini tukumbuke pamoja kwamba hazigharamiwi, mlolongo wa kupata hizo huduma unagharamiwa. Kwa mfano, kumuona daktari, baadhi ya dawa anaweza akanufaika. Isipokuwa hizo huduma kwa ukubwa wake hazitagharamiwa na mfuko. Kwa hiyo anapoona kwamba hazigharamiwi, sio kwamba ndio mwisho kwamba basi NHIF haiwezi kunisaidia. Kama alikuwa alipe shilingi 100, anajikuta analipa shilingi 30 kwa sababu zile huduma nyingine zimegharamiwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Mathalan, kuna huduma kama za uzazi ambazo itahitaji kusubiri. Na hapa naomba nisisitize kwamba kuna watu ambao pengine anaona sasa tayari ni mjamzito na sasa ndio anakuja kukata bima ya afya iweze kumsaidia. Kwa kuwa kuna muda wa kusubiri kwa ujumla katika kifurushi cha Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kuna muda wa kusubiri ambao ni siku 30 kabla ya kuanza kupata huduma. Kuna mafao mengine kama likiwemo hilo la uzazi yatahitaji kusubiri. Kwa hiyo ni muhimu kukata bima mapema ili aweze kupata hiyo huduma anayoitarajia.
Na je, anapokutana sasa na kwamba huduma fulani haipo, afanye nini huyu mwanachama?
Kabla ya kufika huko, sisi tumejipanga na tumejipanga kutoa elimu kwa wanachama kama hivi tunavyofanya sasa hivi. Ni kwamba tunasisitiza kwamba mwanachama anatakiwa kuelewa vigezo na masharti ya kila kifurushi kabla ya kulipia. Na sisi ofisi zetu zote pamoja na kituo chetu cha huduma kwa wateja ziko tayari kutoa ufafanuzi kwa mwanachama kabla hajafanya maamuzi, ili asije akashangaa kwamba huduma hii haigharamiwi na mfuko. Kwa hiyo mfuko tuko wazi, hatumuuzii mtu mbuzi kwenye gunia. Tuko wazi kukuonesha kabisa katika kifurushi hiki utapata huduma hizi, hiki utapata huduma hizi na hizi na hizi. Na kama nilivyosema awali, hii ni kama kucomplement zile huduma, kwa maana ya kwamba huduma zile ambazo mfuko unagharamia utalipia 100%, zile nyingine ambazo hazigharamiwi mwanachama atahitaji kujazilizia. Kwa hivyo sio sawa na bure kuwa na bima ya afya.
Kuna baadhi ya wanachama ambao wamekuwa wakilalamika baada ya kujiunga kwamba hakupata hayo maelezo. Pengine maelezo hayo anayapata wapi, ukiacha kwamba labda ameambiwa, amepewa elimu ana kwa ana, anayapata wapi?
Fomu ya kujiunga ya mwanachama ina maelezo ya kila kifurushi kwa upande wa nyuma na ambayo pia mwanachama anapaswa kusaini. Hivyo wahudumu wetu katika ofisi zetu zote humuelewesha mwanachama, na ile fomu imeandikwa katika lugha rahisi ya Kiswahili, humuelewesha mwanachama vigezo na masharti pamoja na zile lugha za kitaalamu, kwa mfano za matibabu ambazo zimeonekana katika fomu. Mwanachama ana nafasi ya kueleweshwa na akaelewa, ndipo atajaza ile fomu na kusaini na kurithia kwamba yuko tayari kupata hizo huduma. Sasa kuna changamoto kwa kuwa kwamba inawezekana mimi nimeenda nimechukua ile fomu nimejaza. Kwa kuwa nitakuja mtaani na kuonana pia na wewe ambaye pengine umekosa nafasi ya kufika NHIF, ukaniuliza, mimi nitakwambia nilivyoelewa. Kwa hiyo kuna watu wengine pia wanakata kwa sababu ya kuambiwa na wenzao. Lakini nasisitiza kwamba kabla ya kufanya maamuzi, pamoja na kuambiwa na mwenzako, ambacho pia ni kitu kizuri, ni kwamba kabla ya kulipia fika ofisi ya NHIF au piga simu uweze kuulizia, ujue kwamba hicho unachokihitaji utakipata katika kifurushi kabla ya kufanya maamuzi, ili kuepuka kitu kama hicho kuja kulalamika baadaye. Sisi tunasisitiza katika uwazi, kwa maana ya kwamba hatumuuzii mtu mbuzi kwenye gunia. Bima kwa ilivyo inampasa muuzaji awe wazi, lakini pia inampasa mnunuaji awe wazi, ili Yule ambaye anampa bima aweze kujua kwamba atakidhi mahitaji yake kabla ya kumruhusu kulipia.
Mwananchi sasa ameshapata hiyo elimu na amechukua maamuzi ya kujiunga. Taratibu zikoje sasa za kumfanya ajiunge kuwa mwanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya?
Mfuko umerahisisha utaratibu wa kujiunga, na mojawapo utaratibu ni ule ambao mwanachama anaweza akaingia katika tovuti ya mfuko ambayo ni www.nhif.or.tz, atatafuta kiunganishi cha sehemu ya kujisajili kwa njia ya mtandao, na pale atahitaji kuwa tu na namba yake ya NIDA na kuweza kuendelea na usajili. Namna nyingine ya kujiunga ni kufika katika ofisi za mfuko zilizo nchi nzima. Mfuko sasa una ofisi katika maeneo 29 ambapo ni mikoa yote Tanzania bara na moja Zanzibar. Na kwa namna ya kipekee katika mkoa wa Dar es Salaam kuna ofisi tatu za mikoa ya kibima ya Kinondoni, Ilala pamoja na Temeke. Namna nyingine ni kwa kupiga simu katika kituo chetu cha huduma kwa wateja kwa kupiga namba 199 ambao ni simu ya huduma bila malipo. Wahudumu wetu watakupa mwongozo wa namna ya kujisajili na kufanikisha usajili wako. Kwa kufuata njia zote hizo tatu, tunakuhakikishia kwamba usajili utakuwa ni rahisi. Na ikumbuke kwamba baada ya siku 30 utapata kitambulisho toka umelipia ambacho utakitumia kupata huduma katika vituo zaidi ya 8,000 vilivyosajiliwa nchini.
Nini sasa wito wako kwa Watanzania wote wanaokuangalia muda huu?
Wito wangu kwa Watanzania ni kufuata dhana ya bima ya afya. Dhana ya bima ya afya inamtaka mwananchi kujiunga na utaratibu wa bima ya afya kabla ya kuugua. Lakini tumekuwa tukishuhudia baadhi ya maeneo, hasa kwenye mitandao, utaona kabisa kwamba kuna mtu ana changamoto fulani ya kimatibabu na watu wanajiunga, wanataka kumchangia ili akakate bima na bima iweze kugharamia matibabu yake. Utaratibu huo ni kinyume cha dhana ya bima ya afya ambayo inamtaka mwanachama kuchangia na kujiunga kabla ya kuugua. Kumbe ukijiunga kabla ya kuugua, utakapohitaji huduma hiyo itakuja kwa wakati muafaka, ili kuepukana na kipindi cha kusubiri na kuwa na matarajio ambayo huwezi kuyatimia. Kwa hiyo ni vyema mwananchi kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kabla ya kuugua.
Kama nimekuelewa vizuri Bwana Hippolyte Lelo, kwamba bima ya afya kumbe ni sawasawa tu na bima za magari, kama ambavyo ukilinunua tu gari lako kabla ya kuliingiza barabarani ni lazima kwanza uhakikishe unalikatia bima.
Ndiyo, hiyo ni kujihakikisha usalama wa afya yako. Vile ambavyo tunahakikisha usalama wa mali zetu, twende kwenye kuhakikisha pia usalama wa afya zetu, kwa sababu afya ni mtaji.
Asante kwa ufafanuzi ambao umeutoa juu ya mpango wa vifurushi vya bima ya afya. Mtazamaji, fanya maamuzi ya kujiunga sasa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kwani NHIF tunasema uhakika wa matibabu kwa wote.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.